Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Thumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqi Allah alladhi ma dhukira fi dhiqi illa farja Allah. Allahumma ij'alna min alfarijina. Amma ba'd, al-uqudu khamsun: uqdatul iman wa uqdatul bay'u wa uqdatul halfu wa uqdatun nikahu. Mafundo yakawa ni matano, na lile fundo ambalo limetukutanisha hapa ni fundo la aqdu. Aqdu ilitoka wapi? Aqdu mwanzo ilianza ahadu, kulianza ahadu, kukaja aqdu, kutamalizika na alwata'u ambao kwamba itafanyika katika usiku wa leo ambao kwamba ni lailatu zifafi. Tukiangalia aya ya Qur'ani ambapo kwamba mara nyingi yasomwa na mimi naipitia tu kama wenzangu kupeana tanabahi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema an-nisa'u harthun lakum, an-nisa'u harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wabashiril mu'minina. Wake zenu ni mashamba yenu. Alharthu bimaana almazraa, shamba ni lenye mavuno. Asbabu nuzuli ya aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda Madina, wakatanganyika Muhajirina na Ansari. Tukisema kwa lugha ya leo, maanswari walikuwa ni mahodari kwa mapenzi kushinda Muhajirina. Hata mpaka sasa hivi wale wanaokwenda Maka na Madina, mimi sijawahi kwenda huko, inshallah Mungu ataniwezesha.
Amin.
Ukiwaangalia wanawake wa Madina, zile shakli zao, namna yao, maumbile na namna walivyo ni tofauti na wanawake wa Maka. Muyahudi wakawa wanawaambia Manswari, idha ata rajulun mra'atan min qubuliha thumma hamalat jaa alwaladu ahwal, unapomwendea mwanamke kwa tupu ya nyuma kisha ukamwendea kwa tupu ya mbele, kijana akitoka huwa makengeza. Zikamfikia habari hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kutokea mengi mengi, mwingine akaenda akamwambia Mtume, inni asabtu mra'atan dhata hasabin wa mansabin walakin annaha la talidu afatazawajaha, mimi nimepata mwanamke mwenye nasaba, mwenye cheo, mwenye kila kitu, lakini hazai. Je, ni muoe? Mtume akanyamaza mara ya kwanza, akaenda mara ya pili akamuuliza, akanyamaza. Akaenda mara ya tatu, Mtume akamwambia fankihul waludu aliwadudu, waoweni wazuri wenye kuzaa. Na hadithi nyingi za nikaha za iqdu zimeteremka Madina, nyingi sana. Mtume asema nitajifaharisha mimi kwa umma, Siku ya Kiyama nitakuwa na umma mkubwa. Annisau harthun lakum, wanawake ni mashamba yenu, shamba ni lenye matunda. Kwa hivyo waendeni, panapokosewa ni mahali pamoja tu. Anna shi'tum. Ukiangalia tafsiri ya Tabari, Tabari ndio mtu wa kwanza kutafsiri Qur'ani katika dunia. Tabari, kabla Imamu Suyuti, kabla Jalaleni, kabla Tabrani, kabla Sabuni, anasema kwamba waweza kumwendea mke wako bimana anna shi'tum, kwa namna utakavyo, qaiman au qaidan au multaja, kwa kusimama, kwa kulala, kwa kukaa, walakina samamata wahida, tundu mmoya. Sasa wale wasotaka mambo wenye mambo yao wanaitafsiri anna shi'tum kwamba mwanamke utafanya unapotaka. Hapana. Laana Allahu man amila amala qaumu Luti, mwenye kufanywa na kufanywa. Na aliwati inakuwa ni kote, mwanamke na mwanamume, yote ni qaumu Luti. Kwa hivyo umeruhusiwa anna shi'tum, bimana staili unazotaka kwa mke wako ni halali, kwa kulala, kwa kukaa, sitting room, jikoni. Unaweza kushangaa sitting room vipi? Vijana wako skuli, hakuna mtu, mkwako peke yako na mke wako, uko huru, ni halali yako yule. Sasa hapa ndio hii tafsiri ikakosewa, kwa sababu kuna watu wataka yale mambo yao yawe. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin faqad harrama 'alayha raihatul janna. Mwanamke mwenye kumwambia mume wake nipe talaka, kusiwe na sababu ya msingi. Kuna sababu za msingi, ukizifanya mwanamke utaomba talaka. Lakini ikiwa hakuna sababu za msingi, wallahi billahi alaika, sikuingia peponi. Aliyosema haya ni Mtume, akasema wama yantiqu anil hawa, hatoisikia harufu ya pepo, na harufu ya pepo inakwenda kilomita 500 kwa lugha ya leo. Huoni kwamba ni harufu kubwa sana? Lakini mwanamke mwenye kumwambia mume wake nipe talaka, na hakuna sababu ya msingi ya kutukua talaka, basi Mwenyezi Mungu ameharamisha hata harufu ya pepo hawezi kusikia. Asema an yaamuraha bilmaasi wadhunubi bitaati fi dhalik, mwanamume kumwamrisha mwanamke afanye madhambi. Mwanamke hufanya madhambi na mume hufurahi, hamuulizi. Wewe huna mapeni ya chakula, huna kazi, nyumbani kwapikwa na husemi kitu, takuwa kwa duyuthi sasa, takuwa utafika mahali pabaya. Na kuna mambo mabaya ambayo majumbani mwetu yanafanyika, lakini watu hawazungumzi. Kisha akasema an yakuna rajulan zania au nahwi dhalika, akawa mtu ni mzinifu au mfano wa hilo. Mume ni mzinifu, mwanamke ana haki ya kwenda kujifusahi kwa kadhi, hata kama wampa chakula. Na tukizungumzia zinaa, yatakaipatikani zinaa kwa ushahidi, kama tulivyoambiwa. Si zinaa kwamba mmeona message, la hasha, au mmeambiwa na mtu. Ifanyike zinaa kwa namna ilivyo. Na balaa zote za uzinifu huanza na mato. Mtume akamwambia Saidina Ali, la tatbi'u nadharata nadharata fa inna laka alula wa laysa laka alukhra. Ukimwangalia mwanamke mara ya kwanza, mato hayana pazia, angusha chini jito ya kwanza usamehewa, papa angusha, lakini ngojea sijaona, tayari madhambi yale. Ndio Mtume akasema alainu taziniani wal anfu taziniani wal yadu taziniani walakinna farju yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Mato huzini, pua huzini, Kusikia harufu ya mwanamke ametia udi, mwanamke ambaye kwamba hufai kusikia ile harufu wewe, hufai kuangalia kitu ambacho kwamba hakistahiki kuangalia. Na ndio balaa zote, wa kulla albalaa mabdaaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-naru min mustasgharu shirari. Balaa zote huanza na kuangalia, kama alivyosema Muhammad Shokibek, fanadhratun fabtisamun fasalamun fakalamun famawidun faliqau. Lakini kumeanza na nadhara. Mtume akawaambia mabarobaro, enda kuswali, Mtume apita mabarobaro amekaa, akamwambia ya mashara shabab man istataa minkumul ba'ata, anayeweza majukumu falyatazawaji, naoe, wa man lam yastati, na ule asoweza basi fa alayhi bisawmu, nafunge, fa innahu lahu wijau, saumu ni kinga. Na hapa juzi nikisoma mahali fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea siku nyeupe, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Hizi ni sunna na wanazuoni wakubwa wamezifunga, lakini kiutaalamu imechunguzwa kwamba mwanamume ukifika mwezi 13, 14, 15 huwa uko moto sana mwili wako, na hakuna kitu kinakata shahawa kama saumu. Basi nikimalizia hapa, alisema mwanachuoni wetu mmoja kutoka Lamu, na mimi nitasema katika alulamaul mutaakhirina, lakini kwa ijma'i ya wanazuoni walisema alulamaul mutaakhirina alimamu Ramli walimamu Ibn Hajari Asqalani muhadithina. Lakini mimi namtukuza ni katika walimu wetu masharifu ambao kwamba wametupatia ilmu hii kidogo ambacho kwamba tunacho, kwa sababu siri ya ilmu ni kubwa sana. Allah alivyosema, wama utitu min alilmi illa qalila, ili usipate kuwa na kiburi kadiri utakavyosoma, lakini amini katika moyo wako kuna mtu hukushinda, hutokuwa na kiburi. Kwa hivyo akasema ule mwanachuoni wa Lamu, akasema raha ya dunia mambo matatu: kwanza ni afia, pili ni kitu, tatu niwekea kupendwa na watu. Mwanachuoni mkubwa kama sikosei Said Hasani, ndugu yake marehemu Said Ali bin Badr kama sikosei, mwanachuoni mkubwa akasema raha ya dunia ni mambo matatu: kwanza ni afia, pili ni kitu, tatu niwekea kupendwa na watu. Hapa nimezungumza Kilamu, yani niwekea watu wakuelekee wakupende wewe. Kwanza una afia, pili una snuti, kisha watu wanakupenda. Ustadh Badr, hapo tandika tu ulale sasa, wewe hakuna kazi nyingine, swala tu, kila kukiadhiniwa wewe usichelewe kwa Badr, utafute na hoko sasa. Akasema raha ya dunia mambo matatu: kwanza ni afia, pili ni kitu, tatu niwekea kupendwa na watu. Mimi nimetia taaliki. Tumefundishwa na walimu zetu, ikiwa kuna neno umeliona au limeandikwa kwenye kitabu na mwanachuoni, simuonee hata kama uko hai, tia taaliki kwamba huyu bwana amesema hivi na mimi nasema hivi. Mimi Muhammad Yunus nimetia taaliki, nimeongeza langu la nne. Raha ya dunia ni mambo manne: kwanza ni afia, pili ni kichu, chachu niwekea kupendwa na watu, nne nkupata mke mwenye kusulihi. Nitatoa hadithi tatu tu kwa hii taaliki yangu niliyoitia. Wallahi billahi alaika, magonjwa yote, shida zote zilizoko ulimwenguni saizi ni mke wako wa nyumbani. Mwanamke kama ameekea, mwanamke amesulihi, wallahi waweza kula sima kuona kama wala biriani. Na ikiwa mwanamke hakuna salama nyumbani, hata ukaleta nyama ya ngamia na ya kuku, utaona kama hula sima na naitwaje ile mrenda.
Kwa sababu ule waswa wa moyo hakuna. Sasa huyu bwana, taaliki yangu nimeitia. Hadithi ya kwanza anasema Mtume, man razakallahu mraata salihatan faqad wuqi'a shatara dini. Sikiza hadithi. Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata mke mwenye kusulihi, shatara, nusu, kipande cha dini ushapata. Kwanza ncheo hiko, kipande kingine mche Mwenyezi Mungu. Ya pili anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rakaataini min mutawahilin khairun min 70 rakaatan ghaira mutawahilin, rakaa mbili za mwanamume aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za bachala. Hadithi ya tatu anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kunta amara ahadan an yasjuda lighairi llahi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, lau kama ningeamrishwa kumwambia mtu amsujudie mtu, ningemwambia mke, si mwanamke, si mwanamke, mke amsujudie mumewe. Lakini wallahi bila aleka, sijida hakuna isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu tu Rabbal Izza. Kuna sijida nyingi, sampuli tatu nne. Kuna sijida ambapo kwamba ni tahia. Mwenyezi Mungu alimwambia Adam, fa idha sawaituhu wa nafaqtu fihi biruhi faqa'u lahu sajidina. Si ya kumwabudu, ni ya maamkuzi. Nabii Allah Yusuf na babake walimsujudia sijida ya kumheshimu ya maamkuzi, lakini sijida ya kuabudu mtu kuabudiwa, wallahi engepewa mke amsujudie mumewe, lakini hakuna. Kisha Mtume akasema, ad-dunya kulliha mata'u wa khairu mataihi almar'atu salih, dunia ni mapambo, ni vitu vya kupita, lakini ubora wa dunia ni kupata mke mwenye kusulihi, mke mwema. Mke mwema ukimwangalia huwa ukifurahi, ukiona raha. Kwa hivyo mimi nimetia taaliki kwamba nimemwangalia sana huyu mke, ana sehemu kubwa sana. Hum libasul lakum wa antum libasul lahuna, muvaane, sio mketi pamoja, muvaane kama mimi nilivyoivaa kandu. Mke wako ndio mgongo wako, mke wako ndio kila kitu. Mahaba ya mama yapo, mama utampenda tu, lakini mahaba ya mke hayawezi kuwa sawa wala hayafanani. Nakumbuka bwana mmoja juzi ananiambia amemuoa mke wake miaka 30, lakini wallahi mpaka leo ni bibi harusi. Asema mpaka leo ni bibi harusi, kwa namna alivyomweka, kwa namna wanavyokaa, hakuna utulivu. Sakina na mawadda na rahma ni kwa mke. Ukimpata mwenye kusulihi huwa ndabali ile sakina, mawada dabal, rahma ndabal, ule kidogo ambo hayambo utapata katiti tu. Basi kwa haya matatu inshallah, naona nisichukue muda sana, time zinaenda, tutaendelea na taratibu yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.